Karibu tena tuendelee kupeana habari motomoto pamoja na matukio mbalimbali ambayo yameendelea kujiri huko katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Na hapa kuna hili tukio ambalo limeweza kutokea muda mchache uliopita baada ya Wema Sepetu kuweza kushare video huko Snapchat akiwa ameweza kutuma ujumbe mwingine kwa ex wake huyo Baba Lola ambaye ni WHOZU. Wema Sepetu ameweza kushare hii video muda mchache uliopita akiwa anamtukana ex wake huyo WHOZU baada ya WHOZU kuweza kuendelea kuonyesha mahaba yake kwa mzazi mwenzake huyo Tunda Cappuccino. Tunafahamu kwamba tayari wawili hawa ambao ni wazazi kwa sasa wameweza kurudiana na wameendelea kuonekana katika video mbalimbali wakiwa katika mahaba moto moto. Sasa kuna hii video ambayo Tunda aliweza kuivujisha kwa makusudi akiwa pamoja na mzazi mwenzake huyo WHOZU ndani ya gari kama unavyoona hapa. Baada tu ya Wema Sepetu kuweza kuona hiyo video ikitrendi katika mitandao ya kijamii, akaamua kuweza kujiposti huko Snapchat na akiwa anatukana kuweza kumtukana WHOZU matusi mazito kwelikweli. Nimeshindwa hata kuweza kuweka hapa kile ambacho Wema Sepetu alikuwa akiongea, ni matusi mazito sana ambayo alikuwa akitukana kuweza kumuonyesha kwamba kwa sasa ameweza kuchafukwa kwelikweli, kuweza kumtukana sana WHOZU pamoja na mzazi mwenzake huyo Tunda Cappuccino. Kama unavyoona hapa, Wema aliweza kushare hii video huko Snapchat akiwa na mjibu ex wake huyo WHOZU, na baada tu ya kuweza kuona video hiyo ikitrendi katika mitandao mbalimbali ya kijamii, Wema aliweza kutukana matusi hayo huku akidai kwamba WHOZU amemharibia usichana wake, yani Wema Sepetu ameharibiwa usichana na WHOZU baada ya WHOZU kuweza kumtumia na pasipo kumuoa na hatimaye kuweza kuachana naye kurudi kwa mzazi mwenzake huyo bibi mama wake huyo Tunda Cappuccino na kuendelea kumuumiza katika mitandao mbalimbali ya kijamii. WHOZU akaendelea kushare video hizo ambazo ziliweza kuvuja zikimuonyesha akiwa pamoja na mzazi mwenzake huyo Tunda Cappuccino. Sasa Wema ameweza kuwasha moto, amewasha moto kwelikweli, amemtukana matusi mazito sana WHOZU pamoja na Tunda. Wameambulia matusi kutoka kwa Wema Sepetu kutokana na stress ambazo Wema kwa sasa amekuwa nazo za kuachika, kuweza kuachana na WHOZU chibaba wake huyo alimpenda sana. Miaka ya nyuma tulishuhudia video mbalimbali ambazo zilikuwa zikimuonyesha Wema Sepetu pamoja na chibaba WHOZU wakiwa katika mahaba motomoto, na tukudhani kama ingetokea Wema Sepetu pamoja na WHOZU wangeachana, lakini ndio hivyo tena, mapenzi hayana mwenyewe. WHOZU ameamua kuweza kuondoka katika maisha ya Wema Sepetu na kurudi kwa mzazi mwenzake huyo Tunda Cappuccino kuendelea katika malezi ya kumlea binti ya huyo mdogo Lola, kwa sababu Lola tayari ameanza kukua, hivyo anahitaji ukaribu mkubwa sana kutoka kwa babake huyo WHOZU, na WHOZU amefanya maamuzi magumu kwelikweli kuamua kuweza kurudi katika penzi lake la zamani, bibi mama wake huyo Tunda Cappuccino. Kwa sasa mahaba yao ni motomoto kwelikweli, kama unavyoona hapa. Bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo tumeweza kukujuza. Tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio motomoto. Ni sisi Bongo Mpya TV, tuko hapa kila siku. Hakikisha unabonyeza alama ya neno subscribe ili kuendelea kupata habari zetu. Asante.